Kazini tena kwa mnyama mkali wa mwituni Lunyasi, wekundu wa Msimbazi Simba, Simba asiyeshindika, mkali wa mawindo yuko hapa katika dimba la CCM Liti mkoani Singida. Vita yake na aliye mbele yake ni Chui wa Singida, wanajiita Singida Black Stars, wana Kilema Nkundi, wako hapa mbele ya Lunyasi. Kesho ndiko ambako kitapigwa hapa katika dimba la CCM Liti. Jukumu hili ni kuona namna gani nani ambaye atapata matokeo mazuri katika mchezo wa hapo kesho. Wakati tunavyozungumza nayo ni maandalizi ya mchezo huo kwa upande wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Mazoezi yao ya mwisho kutokea katika mechi katika uwanja wa mechi kama ambavyo unashuhudia kikosi cha mwalimu Fadlu Davids kikiwa hapa tayari kwa maandalizi mazuri kuelekea kwenye mchezo wa hapo kesho. Ni vita ya kutafuta alama tatu. Je, ni Black Stars wana Kilema Nkundi ama pengine Lunyasi wekundu wa Msimbazi Simba ambao watakuwa vitani hapo kesho? Unashuhudia jeshi la mwalimu Fadlu Davids, jeshi la wana Msimbazi, jeshi la ubaya ubwela kama ambavyo unalishuhudia, kiongozwa na kapteni Mohamed Hussein Zimbwe Junior maarufu kama Shabalala na wachezaji wengine kwenye kikosi hicho. Pia anashuhudia Elie Mpanzu, Shomari Kapombe, Kibu D, Kibu Dennis Prosper yuko pale, Debora Fernandes Mavambo, striker refu kuliko goli Steve Dese Mukwala yupo pia katika kikosi hicho. Inspector Chamou Karaboue yupo pia, Master Assist yuko pale pia, nani si mwingine ni Jean Shazawa kama ambavyo unamshuhudia yuko pale pia, striker wa kazi Leonel Ateba kama ambavyo unawatazama hivyo, mlinzi wakati yuko pale Che Malone Fondoh akiongoza katika safu ya ulinzi wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Sahau pia yupo pale Yusuf Kagoma yuko pia kwenye kikosi hicho, Mashaka Mashaka yuko pale, mtoto wa maajabu Ladack Chasambi sambamba na wachezaji wengine wa kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba. Simba wanazihitaji alama tatu za hapo kesho. Kumbuka ni mchezo muhimu wa kuitafuta alama tatu za kumalizia msimu wa mwaka 2023 2024, lakini pia ni za kufungia mwaka kwa maana msimu wa mwaka 2023 24 katika mchezo wa nusu msimu, kwa maana mzunguko wa kwanza, kama ambavyo tunashuhudia sasa. Ukisogea kwa karibu hapo katika picha karibu na wachezaji hao wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, Shomari Salum Kapombe yuko hapo, Ladack Chasambi yuko hapo, Awesu Al Awesu yuko hapo, Elie Mpanzu kama ambavyo hivyo namna ambavyo wachezaji hao wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba wanavyoendelea kufanya mazoezi yao ya mwisho kuelekea kwenye mchezo wa hapo kesho baina yao na kikosi cha Singida Black Stars. Ni maandalizi muhimu kweli kweli, ukikumbuka kwamba dakika alama tatu alizozipata katika mchezo uliopita dhidi ya JKT Tanzania katika dimba la KMC pale Mwenge Kinondoni jijini Dar es Salaam zinawafanya waendelee kuongeza nguvu zaidi kuelekea kwenye mchezo wa hapo kesho. Vita hii ni vita kubwa ukizani, ukifikiria pia na namna ambavyo kikosi kilivyo cha Singida Black Stars, lakini pia mpinzani wake Lunyasi wekundu wa Msimbazi Simba. Yani tena hapa yuko Elie Mpanzu. Kumbuka Elie Mpanzu ni ingizo la kwanza kabisa katika dirisha dogo la usajili wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Ni mchezaji ambaye amesajiliwa katikati ama mwanzoni mwa msimu kabisa, kabla hata dirisha halijafunguliwa mwezi Septemba ilikuwa kumbuka hivyo, na tayari amekwisha kucheza michezo miwili ambayo hakumaliza dakika 90 katika michezo yote miwili. Na kwa mujibu wa mwalimu wake Fadlu Davids anaeleza kwamba mpaka sasa bado Elie Mpanzu bado kwa kiwango alichokuwa nacho, ukizingatia pia na match fitness, kwa maana utimamu wake hahitajiki bado kumaliza dakika 90. Kwa hivyo mpaka kuendelea kuonyesha kile kiwango ambacho mwalimu Fadlu Davids anakihitaji ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Pengine subiri bwana Simba wasubiri, pengine kuanzia mechi 6 mpaka 7 zijazo ndio watauona ubora wa Elie Mpanzu. Lakini huyu aliyemuona dhidi ya Kagera Sugar na baadaye dhidi ya kikosi cha JKT Tanzania ni Elie Mpanzu ambaye bado sana chini ya mwalimu Fadlu Davids kama ambavyo shuhudia. Kumbuka pia mchezaji mlinzi wa kushoto Valentin Nouma yeye atakosekana katika mchezo wa hapo kesho, na kwa mujibu wa coach ni kwamba mchezaji huyo amekwenda kushiriki ibada sehemu ya nusu ya dini tunaita hivyo sisi wa Islam, kwa maana kwamba amekwenda kufunga ndoa, kwa hiyo atakosekana katika mchezo wa hapo kesho. Kwa hiyo hii inaonyesha ni ishara kiasi gani kwamba Simba wako kamili. Steve Dese Mukwala, striker refu kuliko goli, akiweka tu wa, ikipigwa akiruka tu wa. Na Mfano wake aliruka dhidi ya Mashujaa Football Club katika mchezo uliochezwa pale katika dimba la Lake Tanganyika mkoani Kigoma. Lakini hivi ndivyo ambavyo unashuhudia kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba.